CCM oye! Kazi na utu. Nashukuru sana. Ndugu Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu John Mongella, ndugu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, kaka yetu Adam Kimbisa, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi mliopo na jumuiya zake ngazi ya taifa, mkoa, wilaya mpaka hapa tulipo. Mgombea wetu wa ubunge ndugu Kenneth Nolo wa jimbo la Bahi, wagombea ubunge wa majimbo ya Dodoma. Lakini nafurahi kuona muungano umeimarika, namuona mgombea ubunge kutoka Zanzibar ndugu yetu Masauni yuko na sisi hapa, na si hapa tu, nimekuwa nikimuona vituo vingi. Muungano umeimarika na yeye ndio msimamizi wa muungano. Asante sana. Wagombea wetu wa udiwani wa kata 22 za halmashauri ya wilaya ya Bahi, viongozi wetu wa dini, wazee wetu wa Bahi, vikundi mbalimbali vya burudani, vikundi vya hamasa, makundi mbalimbali mlioko hapa, wanawake na Samia, machinga, maafisa usafirishaji, bodaboda na bajaji, wote wako hapa na ndugu wananchi wa Bahi. Asante sana. Bahi oye! Ndugu zangu, kwanza ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu tujalia kufika hapa Bahi na kukutana na nyinyi. Mwenyekiti amesema hapa leo ni send off kwa mkoa wa Dodoma. Na kwa kweli mkoa wa Dodoma nimeufanyia haki. Kama kuna maeneo sijapita ni machache sana, lakini nimejitahidi kwa sababu hapa ni nyumbani. Kwa hiyo niwaombe pamoja na maombi ya viongozi wa dini, ndugu zangu wana Dodoma, mniombee tumalize salama mizunguko nchi nzima. Nawashukuru sana, lakini nawashukuru pia kwa wanabahi kujitokeza kwa wingi namna hii. Niliposimama nilikuwa naangalia upeo wa macho yangu kulia, lakini pia kushoto na hapa katikati, nikasema Bahi imeitika. Asanteni sana. Ndugu zangu, niko hapa pamoja na kuwasalimu, naelekea safari ndefu kidogo, Singida, Tabora, Kigoma, kisha nitaruka Kigoma nikawasalimie Zanzibar kidogo kabla kurudi tena huku. Lakini nikasema siwezi kuondoka Dodoma bila kusimama Bahi. Leo nimesimama Bahi na nimesimama kwa mawili makubwa. La kwanza kuomba kura, lakini la pili kueleza yaliyofanyika nyuma, ambao mbunge ameifanya hiyo kazi vizuri, mimi nitagusia machache. Lakini la tatu kuahidi kwamba huko mbele tunakokwenda yatakuja makubwa zaidi, na wanasema yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio dhamira yangu ya kusimama na kuwaomba kwamba ikifika tarehe wote tutoke tukapige kura. Sasa kwa upande wa mafanikio ameyasema vizuri Mheshimiwa mgombea wa ubunge kwamba tumefanya hospitali ya wilaya hapa, lakini tumejenga vituo na zahanati kadhaa na sasa huduma za afya zinaendelea. Tunajua hatujamaliza kila pahali, kazi itaendelea. Kazi ya afya, huduma za afya kwa wananchi itaendelea. Lakini kwa upande wa elimu pia tumefanya mambo, tumejenga shule 14 za msingi na kufanya jumla shule za msingi ndani ya Bahi kwa 86, lakini tumejenga tena shule 3 za sekondari na sasa zipo 25. Mbali ya hayo, tunafikiria tuendako kujenga mabweni kwa ajili ya watoto wa kike. Tunafikiria hilo kwa sababu tumeona mwenendo wa watoto wa kike na labda desturi zetu inawazuia kidogo watoto wa kike.
Kwa hiyo tunafikiria kuwajengea mabweni. Pamoja na hayo, tumejenga VETA pia ambayo nimejulishwa kwa sasa hivi na wanafunzi 156 ambao watakwenda kujifundisha fani mbalimbali za ujenzi, uungaji wa vyuma, ubunifu na ushoni, mambo ya kompyuta, ufundi umeme, lakini pia na ufundi umeme wa majumbani na wa magari pia. Na hizi ndizo kazi, kwa sababu Bahi ni karibu na mjini na ni njia kubwa. Hizi ndizo fani zitakazowatoa vijana wetu. Tutafikiria baadaye labda na fani ya kilimo na ufugaji, kwa sababu nimemsikia mbunge hapa. Kilimo,
Mbungo kazi ni mbungo, ukikosa msisimko ndani, kinywaji cha mabingwa, wananyamaza, wanatazama, unachukua sip, unacheka na kazi inaendelea bila drama. Mbungo si ya kuongelea sana, ila wote wanajua, kikunywa tu mwili unarudi laini kama gia mpya. Bungo mikononi, jasho lina.
tuna miradi kadhaa ya uchimbaji wa visima na sasa vijiji 56 kati ya 59 vinapata huduma ya maji. Lakini najua bado mahitaji ya maji yapo makubwa, hasa kwenye vijiji vya Mpamantwa na Ibinwa bado kuna mahitaji ya maji. Lakini ombi kubwa liloomba ni ule mradi utakaotoa maji Lake Victoria au Ziwa Victoria kuleta Singida mpaka Dodoma, kwamba hapa Bahi lisipite tu bomba, lakini maji yaachiwe yatumike hapa. Na hilo ndio kusudio letu. Hilo ndio kusudio letu, na sio kwa matumizi ya majumbani peke yake, lakini pia kwa kilimo. Hilo ndio kusudio letu. Lakini waambie kwamba kitaifa tumefanya vizuri. Jumla jumla tumefanya vizuri, bado maeneo mengine mengi Tanzania yanahitaji maji, kazi inaendelea, lakini tutahakikisha tunapokwenda mbele kila Mtanzania anapata maji safi na maji yaliyo salama. Amesema vizuri ndugu Nolo kuhusu ujenzi wa SGR na kwamba Bahi hapa pana kituo, patakuwa na kituo cha SGR. Bahi ni katika awamu ya pili au kipande cha pili cha reli, cha pili na cha tatu, Bahi inaingia hapo. Lakini patakuwa na kituo, patakuwa na bandari kavu. Hii inakwenda kuibadilisha kabisa Bahi, kwa sababu kituo kile na bandari kavu inakwenda kuvutia uwekezaji, naenda kuvutia biashara, na kwa maana hiyo ajira zitakuwa nyingi kwa vijana wetu hapa Bahi. Kwa hiyo Bahi inakwenda kufunguka. Inakwenda kufunguka. Aidha, kwa upande mwingine natambua kuna madai ya fidia kwa waliopisha mradi wa SGR, lakini na miradi mingine. Madai yenu tunayafanyia uhakiki na tutakapomaliza fidia zile zinakwenda kulipwa. Ndugu zangu Wanabahi, kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita tumejitahidi kwenye barabara na miundombinu ya barabara. Tumejenga madaraja 9 na barabara za changarawe zenye urefu wa kilomita 152. Barabara hizi zinapitika iwe jua, iwe mvua, iwe upepo, iwe chochote. Hizi barabara zinapitika kwa mwaka mzima. Lakini nafahamu bado kuna uhitaji wa barabara maeneo ya Nzogole mpaka Nholi, Mpangala yenye urefu wa kilomita 19 kwa kiwango cha changarawe na madaraja 4 yanahitajika kwenye barabara hiyo. Lakini pia barabara ya Mtazamo yenye urefu wa kilomita 12 kiwango cha changarawe na ujenzi wa madaraja madogo na daraja kubwa moja kwa ajili ya kuwawezesha wakulima na wafanyakazi wa mpunga na wafanyabiashara wa mpunga kuvuka muda wote kufikia mazao yaliko. Tunaelewa na hayo yamo kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya miaka 5 ijayo pindi mkitupa ridhaa ya kuendesha serikali. Lakini vile vile nimejulishwa, asante, asante, asante.
Vijana asante. Nimejulishwa pia kwamba kuna barabara ya Mwanachungu Bahi sokoni hadi SGR yenye urefu wa kilomita 6 yenye changamoto ya kuvuka eneo la mto Mkogwa wakati wa masika na hivyo kuhamisha kufika sokoni. Hii barabara tumeipanga kuijenga kwa awamu mbili, na tutaanza kwa kujenga daraja la mto Mkogwa ambalo limekuwa kero kubwa maeneo haya. Usanifu wa daraja umeshakamilika, yopo sasa hivi ni kuanza ujenzi wa daraja. Tutakapomaliza daraja tutaijenga barabara yenyewe. Ninafahamu kwa swala la madai fidia ambayo nimeshalisema kwamba tuko kwenye uhakiki, tutakapomaliza tutalipa fidia zote. Katika baadhi ya skimu za umwagiliaji maji zilizopo hapa kuna ambazo zimechakaa na ukarabati umeanza. Mgombea ubunge amesema vizuri, hiyo kazi inaendelea ya kutengeneza skimu zetu za umwagiliaji maji kuanzia na kuanzisha mashamba makubwa ya kilimo ikiwemo maeneo ya Chibelela, Msisi, Ibugule, Babayu, Mundemu na Zanka. Mashamba haya ni kwa ajili ya kujenga kesho iliyo bora kwa vijana. Kwa hiyo tutafundisha vijana na tutawaingiza kwenye mashamba haya ili wajiajiri na waweze kuajiri wenzao. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, wito wangu ni ule ambao niliutanguliza kusema kwamba nawaomba inapofika tarehe 29 mwezi wa 10, kila aliyeandikishwa, mbunge ametaja idadi ya kura hapa, kila aliyeandikishwa kwenye daftari atoke akapige kura. Na wito wangu kwa viongozi wa maeneo mbalimbali na hasa viongozi wa matawi na mashina kuhakikisha kila mtu katika eneo lake ametoka kwenda kupiga kura. Kila aliyeandikishwa ametoka kwenda kupiga kura. Tukifanya hivyo, tutasema yale manyimbo yetu tunayoyaimba, ahadi tunazozitoa zote zitafanya kazi. Tukilala majumbani, wengine wakitoa watu wao kwenda kupiga kura, ahadi zetu zitakuwa za bure kabisa. Sasa mtaona kama wengine wataperform, watatekeleza wanaoyasema au hawatekelezi, mtaona. Ombi langu, tukapige kura. Tukapige kura kwa maeneo matatu. Kwanza ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pili mbunge wenu, mgombea ubunge Kenneth Mndolo. Kenneth, sogea hapa. Lakini tatu, madiwani wenu. Madiwani hawa, maendeleo tunayoyazungumza hapa, wao ndio wahusika wakubwa. Sisi kazi yetu kushusha fedha, wao wanapokea, wanajadili na kwenda kusimamia utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo niwaombe sana, tarehe 29 mwezi wa 10, nendeni kachagueni Chama cha Mapinduzi ili tuweze kutekeleza yote yale ambayo nimeyasema hapa na mengine yatakayojitokeza. CCM oye! Kazi na utu. Bahi oye! Aya, madiwani, nyanyueni ilani zenu ili tuombe kura. Mbunge ilani yake kaiacha, nyanyua tu mkono tuombe kura. Mbunge ya kwako hii hapa. Ndugu zangu,